Very much grateful na tunakushukuru sana kwa kuwa umetuahidi hizo ahadi zako, na tunatumai kwamba utazitimiza kwa mwendo, maana tunangoja sana. Si tunangoja? Na tunangoja. Tafadhali zisikuwe tu ni maneno ila timiza. Asante sana.
Thank you very much.
This school. Your Excellency, when you were last year, you promised these girls a bus. You promised them a bus. So they are wondering whether the bus is on its way or somewhere. So, Your Excellency, you have to... And even as you then double the number of intake of students in this school, more facilities, even including that bus, including more buses will be required. So we hope that, Your Excellency, as you do what you are doing, these girls have given the commitment that they are going to support. You have given me some assignment here, still wondering how I will deal with it. But I know I have friends, including yourself, in terms of ensuring that the work can be done that you have directed us to do in this school. But thank you for finding time and for the love that you have for these wonderful girls and this school. Asante, Your Excellency.
Morning. How are you? Thank you. Excellency, thank you for all that you have given. Maybe what we forgot to tell you is the number of teachers. We have a shortage of around 20 teachers, and if we get 20 teachers, we'll be home and dry. And then, secondly, Excellency, when we come around here, tunakumbukanga hawa kwa mkate. Sasa kwa sababu wewe uko, sema neno moja na wasichana watakuwa sawa. Asante sana.
Okay, we have Senator, do you want to say something quickly? 1 minute.
Thank you, Your Excellency. Lakini kama mdosi yangu wako si ni yeye atatoa? Sawa sawa. Thank you, Your Excellency. We are very grateful. Chepterit is special to me. My mother was here. My sister was the principal here. My spouse was here. Half of my sisters. So I know the sweetness of Chepterit girls because I get it every day in my house. So Your Excellency, hawa warembo wapange tu ngovo, alafu hawa ni wazuri. Na unajua hapo mbele watakupanga. Ama ni aje? Si muko rada? Si mtasafisha rada na oreso? Ama ni aje? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, Your Excellency, sir. The beautiful girls of Chepterit Girls, good morning. Your Excellency, thank you for coming to Chepterit. We are all happy and we are privileged to have beautiful girls who are here and they are girls of excellence. So warembo, mimi sina mambo mengi. Nimesema hakuna kufanya nini? Hakuna kufanya nini? Na si nimewapatia mkate, si iko sawa? So Your Excellency, these are very beautiful girls and thank you for supporting us all the time.
Thank you very much. Okay, so I have met the school, what? President? Huh? School captain. She's right here. Madam School Captain. How are you, my dear? Very good. So, nimekutana na huyu mrembo akasema yeye ndio kusema. Ati hapa yeye ndio? Ama uliniambiaje? So, sasa sema.
The President of the Republic of Kenya, Honorable Daktari William Samoei Ruto, we are glad to have you. We are most privileged for you allocating your time and come see us. We are very much grateful na tunakushukuru sana kwa kuwa umetuahidi hizo ahadi zako, na tunatumai kwamba utazitimiza kwa mwendo, maana tunangoja sana. Si tunangoja? Na tunangoja. Tafadhali zisikuwe tu ni maneno ila timiza. Asante sana.
Thank you very much. So in that case, therefore, there was a commitment of a bus. The bus is right here. So I am going to hand over to these girls. Yeah? Si ndio?
On their behalf. So I'm going to hand over to these girls. I have been told here by Mwalimu that you do not have, you have 20 teachers. Is it 20? 20 teachers who are hired by the Board of Management. So all those 20 teachers, I will transition them next week. Yeah? So that utanipatia majina ya hao walimu 20 so that we can make them paid by government, and then you can release some resources to serve these girls. And then finally, there was, oh yeah, the matter of, so wewe tafuta 1 million shillings, patia mwalimu anunulie hawa wasichana mkate. Sawa? Bas, hapa niko na viongozi wengi. Niko na Kipchumba Murkomen, waziri wetu wa mambo ya usalama. Niko na Bwana Kitur hapo, mbunge wa kutoka kule Nandi Hills. Niko na PS wangu wa mambo ya immigration, Bwana Belio Kipsang. Niko na Ng'eno hapo, PS wetu wa mambo ya environment. Bwana Melly ambaye ni chairman wetu wa education kule bunge. Bwana Arumonyang, PS wetu wa mambo ya public works. Huyu mrembo anaitwa Marianne Kitany, mbunge wa kutoka Aldai. Huyu Engineer Lelmengit ni MP wetu wa hapa Emgwen. Huyu anaitwa Ruto ni MP wa kutoka Kesses. Niko hapa na gavana wetu wa Elgeyo Marakwet, Bwana Wesley. Niko na Bwana Kosgei hapa ambaye ni kiongozi wa dunia hii area. Niko na Bwana Cheluget hapo ambaye alikuwa spika wetu, sasa ni mtu ya area. Niko na spika wetu wa sasa, mpigeni makofi huyu kijana. Niko na governor wetu, the first governor of Nandi County, my friend Bwana Lagat, yeye ni chairman sasa anisaidia kule Rivatex na wadosi. Niko na mzee wetu Augustine Cheruiyot, mpigie makofi. Babu wetu amekuwa hapa kwa muda. Thank you very much, Augustine, for the contribution you have made to the development of this school. And then of course we have our bishop. Wapi makofi ya bishop wetu? Thank you very much, Bishop, for praying for us and for praying for the nation. Na huyu ni PS wangu wa elimu, anaitwa Bwana Bitok. Otherwise, mimi nimesema asante sana. Nyinyi tumekubaliana, we have a deal. I will do my part, you do yours.